Mimi nadhani tungeanza kupigania kwamba katiba kwanza, katiba ni muhimu na Rais Samia, yeye ni rais na tunamheshimu kama rais, lakini namuomba tu aanze kuielewa nchi hii anayoiongoza, nchi ngumu hii, na nadhani haielewi.
Ndio.
Anatakiwa kwanza aisome, nadhani haijui, hajaitembelea, hajaitafakari kwa Kiunguja, hata kuidurusu hajaidurusu.
Kwa nini unaita nchi ngumu? Kwa nini unaita nchi ngumu?
Ngumu ni ngumu sana. Wewe angalia tu kuanzia kwa Wajaluo mpaka kwa Makonde, unadhani nchi rahisi hiyo? Kwa hiyo mi namshauri tu Rais Samia na washauri wake wamsaidie kuidurusu nchi hii aielewe. Inawezekana kwa upya wake, kwa sababu ni mpya, anayo aina fulani ya umugia inamzunguka na inamsumbua nadhani. Aachane na watu waliomzunguka, atafute watu wanaweza kumwambia nchi hii iko hivi na hivi na hivi, na apewe ushauri na msaada kile anapohitaji, lakini awe na nia njema, asiwe na nia ya kusema kwamba rais hafanyi makosa. Marais ndio wanafanya makosa na makosa yao makubwa sana.
Yes.
Makosa ya kina jenerali ni makosa vidogo vidogo tu, makosa ya rais ni makubwa necessarily kwa sababu ukubwa wa cheo chake.
Consequence.
Anapofanya makosa, rais anafanya makosa makubwa sana, na mimi nadhani Mheshimiwa Samia anafanya makosa makubwa sana, na asaidiwe, aachie hapo hapo aliyokosea hayo, asiendelee na mengine, maanake atakuja kuwa makubwa zaidi, atashindwa hata namna ya kuyarejea.
Can we move on?
Naanza kwa hivyo, lakini Maria na what can we do?
Egbert, can we? Yeah, that's what I'm saying. Kwa sababu kama kuna mkwamo na inaonekana kwamba haina political solution, kwa sababu solution ambayo inakuja ni solution ya polisi kufunga, kufungua kesi dhidi ya watu, kukataza watu kutovaa t-shirt za katiba mpya.
Yeah.
Sasa inakuwa kama vile hakuna conversation, inakuwa kama vile ni kukimbizana.
Sasa mambo Maria, kama unavyojua wewe, hii Maria Spaces umeruhusiwa na nani?
Hamna mwenyewe tu.
Hamna alikuruhusu. Sawa, mtu anataka kuongea, hataki kibali cha polisi.
Ni kweli.
Ongea, sema usikike.
Ndio.
Na when Bob Marley anasema when one door is closed another many more is open. Kwa hiyo wanapofunga njia moja, tafuteni hizi nyingine 100 ambazo zipo
Lakini
zipo kabisa. Mimi nawapongeza Chadema. Mimi si mwana Chadema, lakini najua kwamba kabla hawajapigwa ile rungu la tarehe 28 Oktoba mwaka jana, walisema kwamba miaka 5 ya Magufuli na kutokuwa na organization ambayo ni overt, ni above surface, imewafundisha Chadema kwenda kwa wananchi. Chadema ni msingi na kampeni nyingine. Na kwa kweli kama uchaguzi wa mwaka jana ungefanyika, mimi nadhani Chadema wangeshinda kwa viti vingi sana. Lakini ndio ikaingia sasa ile fascist fiat kwamba hakuna kufanya kura haitakiwi kupigwa, kura zishapigwa zamani, wanapewa watu kuhesabu hizo kura na kuzitangaza. Organize. Hali inavyokuwa mbaya ndivyo watu wenye kuweza kuorganize na kufanya nini inventive na creative interventions wanakuwa more active. Kuna kubweteka kwingine. Jakaya Kikwete alitupa taswira fulani hivi, anacheka cheka nini, nitakupeni katiba mpya. Chama chake hakijasema, yeye mwenyewe hakutangaza kwenye ilani yake ya uchaguzi, anasema tu nitakupeni katiba mpya ili aonekane mzuri.
Ndio.
Unajua na uzuri wa sura unataka uendane na uzuri wa maamuzi ya kisiasa, lakini hauendani pamoja hata kidogo.
Ndio. Sasa
Ni lazima ku intensify struggle hiyo, na mimi wale wanaopigwa na wengine wamekufa.
Ndio.
Tumempa mwaka huu tumempa yule kijana wa wapi ni wa Kilombero yule tuzo ya haki ya binadamu ya Majimaji.
Ndio. Ndio.
Si kwa sababu alikuwa anaimba kuliko Diamond, amepigwa risasi, mishale na nini mpaka amekufa. Tutawatambua na labda tuweke inventory na tuweke minara yao, tuwajengee monuments.
Lakini watu watakufa lazima. Na tukasema sasa hivi hapa amezungumza, nadhani alikuwa ni Heche sijui nani, kuhusu akina Mandela na Mandela angalau hakufa, lakini akina Steve Biko wamekwendaje, akina Solomon Mahlangu wamekwendaje, na watu wengine akina nani, akina Chris Hani, akina Luthuli na kadhalika.
Mm. Ndio. Steve Biko. Mm.
Watu watakufa.
Yeah.
Kenya walikufa watu wangapi? 1500 kabla hawajaandika katiba ya 2010.
Mm.
Sisemi kwamba lazima watu wafe, lakini wakati mwingine inakuwa lazima.
Na labda jenerali.
Naachia hapo Damaria, naachia hapo kwa sasa, lakini bado nipo.
Yes. Yes. Yeah, okay, sawa. Kulikuwa na swali tu, lakini anyway, kama unataka kupisha maiki sawa, lakini labda swali langu
Sawa sawa sawa, ni uliza swali nitajibu.
yeah. Nilikuwa nataka kuuliza kuhusu experience au uzoefu wako hasa ukiangalia mapambano haya ambayo yalifanyika kusini mwa Afrika, kwa sababu umegusia baadhi, lakini kama ulivyosema kulikuwa na kuna nchi ngumu, kulikuwa na Zimbabwe, kulikuwa na nyingine, na wewe ulipata nafasi angalau kuona kwa karibu zaidi mapambano haya. Wengine unajua tunasoma, wengine tumesikia, wengine wamesoma tu, lakini haya mapambano yanaonyesha kwamba sasa hivi nchi hizi ambazo ziko kusini mwa Afrika, lakini Africa in general, ni kama vile tunapigania uhuru wa pili. Unakubaliana na hiyo hoja? Naisikia sana, naona watu wengi wanailalamikia kwamba ni kweli.
Ni kweli, ni kweli, wala hiyo hoja sio far fetched.
Mhm,
Ukisikia kwa mfano ile litany, liturjia ya John Pombe Magufuli, ambaye naona kama na Rais Samia amejifunza kwake nadhani.
mhm, mhm. Ndio.
Sijui kama yeye Muislamu anajua maana ya liturjia, lakini naona kama amesoma liturjia ya John Pombe Magufuli, ati hakuna haja ya katiba sasa hivi inajenga uchumi.
Mhm, mhm.
Sasa umezungumzia juu ya kusini mwa Afrika, kuna serikali ilikuwa inajenga miundombinu Afrika nzima na sehemu ya dunia ya tatu kama serikali ya makaburu wa Afrika Kusini.
Yes. Mhm, mhm, mhm,
Hakuna. Na mpaka leo ukienda Johannesburg, ukaenda mpaka Pretoria, ukaenda mpaka Cape Town, ukaenda mpaka East London, ukaenda mpaka Port Elizabeth, ukaenda mpaka Cape, unaona jinsi walivyojenga barabara nzuri, madaraja mazuri, treni nzuri, kila kitu kizuri.
mhm.
Sasa akina Mandela wangeambiwa shut up, mimi najenga uchumi. Lakini walikataa yote hayo kwa sababu Wakristo wanajua kwamba birthright yako uiuzi kama yule alikuwa nani yule Esau, sijui Esau katika nini zile hekaya za Wayahudi, ambaye aliuza haki yake ya kuwa mwana wa kwanza wa kiume akaiuza kwa sababu ya bakuli la dengu na akapoteza kabisa, na ndio Yakobo akamovertake akawa ndio mtoto wa kwanza.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo huwezi ukauza primogeniture.
Mhm.
Primogeniture ni haki ya kuzaliwa mtoto wa kwanza, kwa sababu unataka upewe bakuli la dengu.
Haki. Mm. Mhm. Mm.
Ndivyo anavyotuambia Samia, ndivyo anavyotuambia Magufuli, na lazima tuikatae hiyo. Hatutaki dengu, tunataka haki yetu ya kuwa wana halali wa mama huyu,
Mama Tanzania.
mama Tanzania. Na hilo ndilo jibu ambalo anatakiwa apewe Samia, kama ambavyo nilishamjibu Magufuli alipokuwa bado hai.
Mm.
Watu hawapigani, man shall not live by dengu alone. Kuna quest ile ya kuwa huru, ya kuwa na ya kuweza kujitanua kimawazo, ya kuweza kusema mimi ni binadamu na siwezi kuwa na napigwa pigwa mateke kama mbwa na kadhalika, kama ambavyo tunafanya na polisi wetu hapa na kadhalika.
Mm.
Rais Samia lazima aelimishwe kuhusu hilo. Nadhani kwa sababu nadhani kwamba alipata kasumba kubwa sana kutoka kwa Magufuli na haijamtoka.
Mm.
Kwa mimi nilishtuka wakati Magufuli anasema siku moja, anasema mimi
Mhm.
sijaribiwi. Nikashtuka kwa sababu hiyo ni msemo wa Mungu. Unajua hii ni kauli ya Mwenyezi Mungu, mimi sijaribiwi.
Yes. Yes.
Magufuli kwa bahati mbaya nadhani alifika mahala akajiona kama Mungu, Na akaona hata virus hii anaweza kuipiga vita ikaondoka.
Mm.
Na kweli by the time anasema nimepiga marufuku virus, alishakuwa Mungu.
Ndio. Kweli anatuambia kwamba haipo, imeisha.
Ila imeisha, tumepiga nini, haoni hata Vatican wanavaa barakoa, Pope anafanya misa za Zoom. Alishakuwa mkubwa kuliko Pope. Sasa kwa Wakatoliki baada ya Pope nani?
Hamna.
Si bwana mkubwa mwenye dingi.
Ndio. Yes.
Ni jeuri ambayo Ashaku tunamwombea mama yetu, mama ambaye ni rais, kwanza asijione mama sana, awe rais tu na afate taratibu, na katiba hii iliyopo sasa hivi imuongoze mpaka tutakapokuwa na katiba nyingine.
Mm. Ndio.
Unajua katiba hii ya mwaka 77 ingefuatwa angalau kwa kiasi cha 75% tungekuwa okay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tungekuwa okay. Ni kwamba katiba ipo, ni mbaya, ina mapungufu mengi, lakini hata hiyo ambayo ni dhaifu watu hawataki kuifuata kwa sababu wanadhani kwamba ni rahisi kutoa amri.
Mhm. Yes.
Mimi najenga uchumi.
Ndio.
Unajengaje uchumi bila watu wako kuwa huru? Unajengaje uchumi bila watu kujua ni nani anapata nini kutokana na nini alichofanya, kuwa willing na kadhalika.
Au kuwa willing.
Unajengaje uchumi? Hebu niambie namna ukiamka asubuhi unakwenda ofisini kujenga uchumi. What is that nonsense? Nadhani kwamba tumsaidie rais wetu mpya, ni mpya bado na ni mpya katika siasa ya Tanzania, maana mimi simjui, na kama kuna mtu yuko ndani ya siasa za Tanzania ana umri wa zaidi ya miaka 50 na simjui, huyo ni mpya kweli.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo asaidiwe, lakini najua hata
Ni kweli lakini una uzoefu sana. Nasema ni kweli kwa sababu una uzoefu na upo kwenye circles hizi kwa miaka mingi sana, nafahamu.
yes. Mimi kama mtu hajawa kwenye siasa miaka ya 70 leo anakuwa rais, kwanza najiuliza anatoka wapi huyu?
Mm. Ya, kwa sababu kuna history.
Pamoja kwamba